Wa minada na kwa mujibu wa sheria ya nyama namba 10 ya mwaka 2006. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nasikitika kwa majibu ya serikali bado yanarejea mwaka 1997, ili hali swali langu la msingi limerejea mwaka 2016 ambapo waziri wa mifugo by then alikuja na watendaji wa wizara wakakaa na kamati ya ulinzi ya usalama wa Tarime Rorya, mkoa wa Tarime Rorya na mkoa wa Mara, na tukakubaliana kwa umoja wetu kwamba mnada wa Kirumi checkpoint uendelee na mnada wa Magena uendelee kwa sababu uko mpakani, ili tusiweze ng'ombe zisiweze kupelekwa kwenda kuuza kwenye mnada wa Mabera. Maswali yangu mawili ya msingi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu kama taifa tunahitaji mapato na waziri amekiri kwa 96 tu serikali ilipata madhuhuri ya milioni 260 kwa kuuza ng'ombe 404,000, na huu mnada wa checkpoint tangia 2018 mpaka leo mmeuza ng'ombe 34,000 tu. Ni dhahiri mnada wa mpakani una mapato zaidi. Je, ni lini sasa serikali mtarejea muhtasari ambao tulifanya 2016 pamoja na kuambatana na wizara husika ili tuende kwenye hao mamlaka ya mkoa kuhakikisha kwamba mnada wa Magena unafunguliwa? Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mnada wa Kirumi hauchukui ng'ombe kutoka Serengeti, kutoka Rorya wala kutoka Tarime. Ng'ombe zinatoka Tarime, Rorya na Serengeti zinaenda Kenya moja kwa moja. Na sasa hivi hamna hayo mambo ya usalama, kuibiwa ng'ombe hayapo kabisa Tarime. Mkiendelea kuongea hivi ni kama mnadhihaki wananchi wa kule. Ni lini sasa mtahakikisha kwamba mnajiridhisha hamna wizi wa ng'ombe kutoka Tarime kwenda Kenya au kutoka Tarime kuja huko Kirumi? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko kama ifuatavyo. Ni ukweli kwamba tunakiri tunahitaji sana mapato na serikali imejielekeza katika kuhakikisha kwamba mifugo na uvuvi iweze kuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa. Na ni ukweli kwamba mnada wa Magena uko mpakani na utoroshaji ni mkubwa. Naomba tu kwa rejea yako ya mwaka 2016 iliyofanywa ziara ya Mheshimiwa Waziri wa wakati huo na viongozi wengine, Wizara ya Mifugo na Uvuvi tuko tayari kuhakikisha kwamba maoni haya uliyotoa Mheshimiwa mbunge tunayachukua na kuendelea kuwasiliana na mamlaka za mkoa na kufanya rejea na tathmini ili kusudi tuweze kwenda kwa pamoja na kuhakikisha tunaongeza wigo wa mapato sawa na matakwa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Asante.
Mheshimiwa Jerry Silaa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi kuuliza swali moja la nyongeza.